Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linasema kuna uhusiano mkubwa baina ya unene wa asili au utipwatipwa na uvutaji sigara. Tutakuchambulia zaidi. Na je, vyombo vya plastiki au vifaa vya plastiki unavyotumia na kuvitupa kila uchao, wajua vinakokwenda? Mashinani tutabisha hodi Tanzania. Kilimo kina faida sio tu kwa chakula, lakini pia kuendeleza elimu. Karibu. Hujambo na karibu popote ulipo katika habari za UN kupitia chaneli yetu YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha nikikusalimu leo tarehe 17 Mei mwaka 2018 siku ya Alhamisi. Tuanze uchambuzi wa taarifa zetu kwa kina. Utafiti mpya umebaini kuwa watu ambao kwao unene au utipwatipwa ni asili au ni jambo la kurithi kwenye familia zao wako hatarini zaidi kuwa wavutaji wa sigara na wanaweza kuvuta sigara kwa kiwango kikubwa. Grace Kaneiya anatuarifu zaidi.
Wanasayansi kupitia utafiti huo uliofanywa na taasisi ya utafiti wa saratani duniani IARC, taasisi tanzu ya WHO, wamesema kuna jeni mpya 70 zilizobainika na zinaonyesha uhusiano kati ya utipwatipwa na uvutaji sigara. Dr. Paul Brennan kutoka IARC amesema jeni hizo zimejikita kwenye seli za ubongo.
Some of them are kind of expressed stronger in the brain.
Baadhi yao zinaonyesha uhusiano mkubwa na ubongo, yaani ni jeni zinazohusika na mfumo wa mawasiliano wa seli.
They're neuronal type genes. So this suggests that there might be some common neuronal factor that is explaining this joint relationship between their neuronal type genes.
Na hii inadokeza kuwepo kwa vigezo vya pamoja vya mfumo wa mawasiliano ya seli unaoeleza uhusiano wa pamoja kati ya utipwatipwa na uvutaji sigara na iwapo unataka kuacha au la.
So this suggests that there might be some common neuronal factor that is explaining this joint relationship between obesity and starting to smoke and the amount that you smoke.
Dr. Brennan akaelezea ni vipi utafiti utasaidia kampeni dhidi ya uvutaji sigara na utipwatipwa ambavyo vyote husababisha magonjwa.
That we need to consider these two factors together.
Tunapaswa kuzingatia mambo haya mawili kwa pamoja.
So when thinking of tobacco prevention campaigns, we need to think of the role that obesity might play in tobacco initiation and the difficulties that people have to quit smoking and the need we need to think of the role that obesity might play in tobacco initiation and the difficulties that people have to quit smoking and the need for questions around obesity to be considered into those campaigns.
Hivyo unapofikiria kuzuia matumizi ya tumbako, tunatakiwa pia kufikiria nafasi ambayo utipwatipwa unaweza kuchangia kwa mtu kuanza kuvuta sigara na ugumu wanaopata watu kuacha sigara au umuhimu wa iwapo utipwatipwa uzingatiwe katika kampeni hii.
Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linasema lina hofu kubwa hivi sasa na ni baada ya ugonjwa wa Ebola kubainika katika maeneo ya mjini huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. John Kibego anafafanua.
Serikali ya DRC imeliarifu shirika hilo kwa mgonjwa amebainika katika eneo la Wangata, moja ya kanda tatu za mji wa Mbandaka, mji wenye watu milioni 1.2 katika jimbo la Equateur. Hadi kuripotiwa kwa kisa hiki, wagonjwa wote na vifo vitokanavyo na Ebola kwenye jimbo hilo vikiwa vimeripotiwa huko Bokoro, eneo lililo takribani kilomita 150 kutoka Mbandaka. Mkurugenzi mkuu wa WHO kanda ya Afrika, Dr. Matshidiso Moeti, amesema kupatikana kwa kisa cha Ebola katika maeneo ya mjini ni jambo la kutia hofu, lakini WHO na wadau wake wanaimarisha msako wa watu wote waliokutana au kugusana na mgonjwa huyo huko Mbandaka. Amesema WHO imepeleka wataalamu 30 kutekeleza operesheni hiyo huko Mbandaka na inashirikiana na Wizara ya Afya ya DRC na wadau wengine kushirikisha jamii kwenye mbinu za kujikinga na kutibu Ebola pamoja na kutoa taarifa kuhusu visa vipya. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus amesema ingawa kuna hofu, wana matumaini kwa kuwa sasa wana vifaa na mfumo bora wa kuweza kuzuia kuenea na kukabili Ebola. Hadi tarehe 15 mwezi huu wa Mei, wagonjwa 21 wamefariki dunia kutokana na Ebola huku DRC.
Naam, punde tutaelekea mashinani na leo hii tutakutana na kijana Evelyn Musa akielezea jinsi gani kilimo kilivyoleta nuru katika maisha yake na ya familia yake na hasa katika swala la elimu. Usiende mbali. Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika muonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Huko nami Flora Nducha, tunasonga mbele.
Baada ya kushiriki na kisha kufanikisha mafanikio ya kampeni ya kutokomeza matumizi ya mifuko ya plastiki nchini Kenya, sasa mwanaharakati lakini pia mpiga picha kutoka nchini humo James Waikibia anasema anaelekeza nguvu zake kwenye kutokomeza matumizi ya vifaa vya plastiki ambavyo vinatumika mara kwa mara na vingine vinatumika mara moja na kisha kutupwa. Assumpta Massoi anafuatilia na hii hapa taarifa yake.
Vifaa hivyo ni pamoja na vijiko, uma, sahani na visu ambavyo matumizi yake yameshamiri sana hivi sasa kila kona duniani. Bwana Waikibia katika mahojiano na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa amesema amejikita kutokomeza matumizi ya vifaa hivyo nchini Kenya kwa kuwa
Hakuna haja ya kutumia pesa nyingi kuunda kitu ambacho kinatumika tu mara moja afu kinatupwa, na kikitupwa kinaendelea kuharibu mazingira kwa miaka na mikaka, kwa sababu plastiki yenyewe haiozi, labda tu kuvunjika vunjika kwa vipande vidogo, na hizo vipande bado zitabaki kuwa plastiki kwenye michanga.
Bwana Waikibia ambaye anaendesha kampeni yake kwa kupiga picha zinazoonyesha madhara ya utupaji hovyo taka zikiwemo plastiki, amesema anafahamu vita vya kutokomeza vifaa hivyo itakuwa ni ngumu, lakini ni vyema kufahamu kinachotokea kutokana na utupaji holela wa vifaa vya aina hiyo.
Hasa shida kubwa ni zikiingia kwenye mabahari, kwa sababu zinamezwa na masamaki. Tuseme zikimezwa na masamaki, pale mwisho kabisa samaki watakuliwa na watu, kwa hivyo hizo plastiki pia zitaingia milini mwetu.
Umoja wa Mataifa kupitia lengo lake namba 14 la malengo ya maendeleo endelevu unapigia chepuo uhifadhi bora wa bahari na maziwa kama njia mojawapo ya kulinda viumbe vya majini na afya za walaji wa vitoweo.
Naam, na sasa ni wakati wa kuelekea mashinani. Nampisha kijana Evelyn Musa kutoka Kibaha, Pwani Pwani nchini Tanzania.
Imenisaidia katika mahitaji mbalimbali, michango ya shule na mahitaji mengine. Kwa mfano, michango ya shule ilikuwa shilingi 30,000 na michango mingine ya chakula. Kabla ya hapo wazazi wangu walikuwa hawajiwezi, maana tulikuwa bado hatujalima.
Naam, kwa maoni hayo basi ya kijana Evelyn, nami nakamilisha jarida la habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York, Marekani. Na usikose kujiunga nami tena hapo kesho Ijumaa katika jarida lingine, lakini tembelea wavuti wetu news.un.org/sw, utapata taarifa mbalimbali na kisha utajifunza Kiswahili. Pia subscribe UNNews Kiswahili YouTube channel yetu. Jina langu ni Flora Nducha, asante kwa kujiunga nami kutoka hapa New York, Marekani. Kwa heri.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.